Katika miaka hivi karibuni wametokea baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wanapendelea sana kuiga sauti yake, na sio sauti yake yeye tu. Sauti utasikia ya Magufuli, sauti ya Mheshimiwa Rais wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sauti za viongozi wengine sikumbuki, lakini nafikiri huwezi kukaa siku mbili tatu hivi hujasikia mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere. Na mimi kwa kweli nafikiri hiyo bado ni namna ya kuwaenzi viongozi. Yaani ingekuwa hamna mtu anajitokeza hata kuiga sauti ya Mwalimu Nyerere, tunasema ah, huyu baada ya muda watu watamsahau. Lakini kwa sababu ni vijana wa siku hizi, na vijana wengi siku hizi wanasikilizana zaidi wao kwa wao kuliko kusikiliza yale maneno ya kihistoria ya zamani, basi ni njia nzuri pia ya kuweza kuwaenzi viongozi wetu kwa njia ya sanaa. Kuna msanii mmoja alikuwa wa nyimbo za siku hizi hizi za vijana, alikuwa anajiita Nyerere wa rap. Nyerere wa rap. Kwa hiyo hiyo mimi naunga mkono sababu ni njia ya kuenzi viongozi wetu. Sasa lakini kuna shida moja. Jambo la kumwenzi mtu na kujulikana kwamba huyu ni fulani bin fulani anamwenzi fulani ni jambo zuri tu. Lakini sasa imetokea kuna baadhi ya wasanii ambao badala ya kuwa ni fulani bin fulani anayemwenzi Mwalimu Nyerere, ameanza kuwa fulani bin Nyerere, ambayo hiyo mimi nafikiri ni tatizo. Kuna ndugu yetu anaitwa Steve Nyerere, anajulikana kama Steve Nyerere. Nimegundua leo kwamba kumbe kuna baadhi ya waandishi wa habari hawajui kwamba wala sio Steve Nyerere, anaitwa Steve Mengele. Yaani kuna mwandishi nilikuwa naongea naye asubuhi, sasa mimi nilikuwa sijui, nilikuwa najua nafikiri anaitwa Steve Nyerere. Wala nilikuwa sina habari kwamba anaitwa Steve Mengele. Sasa kuna mambo mengi yanayojitokeza yanayosababisha kidogo tatizo la mtu ambaye sio jina lake na kuacha kutumia jina lake sasa na kujiita jina la mtu mwingine. Kwanza, jambo la kwanza ambalo la msingi kabisa kuliko yote, mimi nafikiri kabla ya kuenzi kiongozi, kwanza tuwaenzi wazazi wetu. Sasa wewe mzazi aliyekulea ukawa mtu mzima na mafanikio ambayo unayo, badala ya kutumia jina la mzazi wako, kwa nini uende kutumia jina la mtu mwingine? Hiyo sio, mimi naona kama ni dharau kubwa sana kwa wale wazazi waliokulea. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la msingi kabisa kwanza ni tuwaenzi wazazi wetu. Alafu ndio tunaweza kuenzi viongozi na watu wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri hii lawama ambayo nilikuwa ningeirusha tu kwa waandishi wa habari ambao baadhi sasa sio, sidhani kama wote hawafahamu kama anaitwa Steve Mengele, baadhi najua wanafahamu. Na waomba waandishi wa habari sasa, hebu rudini kwenye weledi wenu. Mnaposema, mnapomuita au mnapoandika habari zake, semeni huyu ni Steve Mengele ambaye anajulikana.
Yes, mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, I hope uko good na ukiendelea kuenjoy update kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube at Dunia Digital, Facebook at Dunia Digital, Instagram na X at Dunia Digital ili unapata update na taarifa mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, kama unakumbuka juzi kati, kitu ambacho kimetrendi sana ni juu ya mtoto wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Madaraka Nyerere, alitoka wazi na kuzungumza mambo kadhaa, na moja jambo alilolizungumza ni juu ya uwepo wa msanii Steven Nyerere ama Steve Mengele ambaye anatumia sana jina la Steve Nyerere, kutumia jina hilo na kumsihi kwamba pengine huenda ikawa sio nzuri sana kwa sababu jina hilo amekuwa akilitumia kwa muda mrefu kiasi kwamba wenzake ama watu ambao wanamfuatilia mitandaoni hawajui kama anaitwa Steve Mengele. Sasa issue hiyo imekuwa ni viral sana baada ya watu ama baadhi ya watu wakawa na shangaa imekuwaje na mambo haya yameendaje. Sasa bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Steven Nyerere ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti picha ambayo ni picha imepigwa katika kilele cha Mwenge wa Uhuru na katika kuadhimisha siku ya Nyerere Day. Sasa katika picha hiyo ameandika, kunyamaza ni sifa ya kukomaa, matumizi mazuri mengine ya mdomo ni kukaa kimya. Sio kila jambo unajibu, vingine vikupite kwa maslahi mapana ya heshima yako na watu waliokuzunguka. Nguvu ya kukaa kimya Huwa inatesa sana. Ukifikia hatua ya kuwa mtu mzima, Mungu akubariki hekima ya kunyamaza, basi nyamaza kama mimi, maana wanaokutazama nyuma ni wengi na wanaokutegemea ni wengi. Thamani yako itakuwa kubwa kama utaamua kunyamaza. Sasa bwana, kwenye comment hapa ndio kimbembe kilipotokea. Kuna comment zaidi ya 1600. Wengi wakaandika, mmoja akaandika, wewe sio mkimya, tunakujua ila umekaa kimya kwa sababu una mawazo, utaanzaje maisha mapya na Mangere? Kwa hiyo hapo ndio umenyamaza. Yani kaka, usio unaongea mbele ya kamera, kichwani kuna kitu ni mweupe kabisa. Eh bwana, yani kichwani huna kitu, ni mweupe kabisa. Ndio ushaongea hapo, umeshindwa kukaa kimya. Jamani, tuwe wa kweli, namna alivyonyoshwa huko mtandaoni haikuwa na heshima. Kwa nini hamkutafutana uso kwa uso? Kwa nini kusubiri siku ya baba wa taifa ndio waseme? Sasa ameandika povu refu sana da. Aise. Wengine wakaandika acha kutumia jina la watu, wewe ni msanii, acha uchawa, mashabiki zako ni wafuasi wa vyama mbalimbali da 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 da. Aise bwana, hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wewe unapata update na taarifa mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital.